Sasa Maria, napenda kuanza kwa kusema kwamba harakati za kudai haki za binadamu ni imani, si swala ambalo linafanyika kwa kutarajia kupata kitu fulani hivi kama malipo. Ni staili ya maisha. Yaani kuwa mwanaharakati wa kudai haki ni staili ya maisha. Na ndio maana ukitaka kuamini haya ninayoyasema, angalia wanaharakati kama kina Nelson Mandela. Yaani waliona wao ni bora kukaa jela ili kuweza kuthibitisha kile wanachokiamini kwenye kudai haki. Kwa maana hiyo, sio kila mtu tunayemuona yupo katika hizi harakati ni mwanaharakati. Mwanaharakati ambaye anaishi imani hawezi kuhongwa kitu, hawezi kupewa chochote. Mafanikio yake yeye, furaha yake yeye ni kuona jamii imejaa haki. Kwa hiyo hawa ambao tunawaona kwamba tulikuwa nao baadaye wamebadilisha mwelekeo wakaenda kule ambako ni upande wa wakandamizaji, hawa hawakuwa wanaharakati, walidandia treni kwa mbele. Mwanaharakati yuko tayari kupoteza hata uhai ili mradi tu kuhakikisha kwamba kile anachokiamini ndicho ambacho kinatokea katika maisha. Hii kazi tunaoifanya Maria, hii kazi unaoifanya sio kazi ambayo inaweza ikafanywa na mtu yeyote, kwa sababu sio kazi ya malipo. Tutakulipa nini? Hata kama kesho utakuwa waziri, watakwambia acha hicho unachokifanya uje uwe waziri huku, acha ili uje uwe sijui nani. Haina thamani kubwa kulinganisha na kile ambacho unakileta katika maisha ya watu. Kwa hiyo bado mimi naendelea kuamini kabisa wanaharakati katika jamii ni wachache mno, kwa sababu wameshajitolea kuwa sadaka, wanataka historia ije iwaandike vizuri, wanataka waache kizazi ambacho kitakuwa kimejifunza mengi zaidi kutoka kwao, na kwa maana hiyo kuitransform jamii kutoka kwenye ukandamizaji na kwenda kwenye jamii ya haki. Yaani mimi hawa ambao wanahama wala mimi sishangai, wanaoacha, wanaoona aibu kuzungumza haki, mimi siwashangai kabisa. Siwashangai kwa sababu ni watu ambao wamejichanganya katika msafara wa mamba, na unajua katika msafara wa mamba kenge huwa lazima wawepo, lakini haina maana kwamba kenge ni mamba. Kenge anabaki kuwa kenge, mamba anabaki kuwa mamba. Kwa hiyo wale wachache ambao wamekuwa consistent, wamekuwa na msimamo, tunatakiwa kuwapa moyo, kuungana nao, kuwa support kwenye chochote anachokihitaji ili kuwafanya waendelee kupigania maslahi ya wengi kwenye maeneo ya haki. Na jambo lingine ambalo ni la muhimu sana watu wakalifahamu kwamba harakati huwa hazikatishwi tamaa na muda ambao matokeo wanayoyahitaji yatakuja kupatikana. Pale South Africa hawa kina Mandela hawa walikuwa wanapigania kitu ambacho walikuwa wanajua pengine wanaweza wasije wakawa beneficiary, wasije wakaja kuwa wanufaika wanachokipigania, lakini hilo halikuwarudisha nyuma. Tunapoipinga CCM na ukandamizaji wake, tunapoipinga CCM na uongozi mbaya wa nchi yetu, sio lazima sisi ndio tuje tuiondoe CCM madarakani, lakini mbegu tutakayoipanda kwa watoto wetu na wajukuu zetu ndio inayoweza kuja kunufaika na hizi harakati tunazozifanya leo. Pengine CCM itakuja kuondoka madarakani, sisi hatupo tena duniani. Yaani pale tutakapokuwa tumeishia kwenye hii safari, watoto wetu watakuja kuendeleza. Kwa hiyo mtu asije akakwambia, we bana, achana, huwezi kushindana na serikali bwana. We mtu mmoja tu. We mtu mmoja unaweza kuiondoa serikali bwana. Wewe kubali wanakuonga cheo, funga mdomo, maisha yaendelee. Lea watoto wako, lea mke wako, lea mume wako. Hizo ni fikra na mitazamo potofu. Boksi la kiberiti lina njiti nyingi mno, lakini ni njiti moja tu ndio inahitajika kuwasha moto. Njiti moja katikati ya njiti zote zimejaa kwenye boksi. Kwa Hiyo Watanzania tuko milioni 60, wote kwa wakati mmoja hatuwezi kuleta hayo mabadiliko tunayoyataka. Miongoni mwetu watatokea watu wachache mno, wawili, watatu, mmoja, wanaojielewa, wanaojitambua, wako tayari kwa ajili ya kulinda nchi hii, kuleta mabadiliko. Kwa hiyo mimi naamini kabisa forum hizi zinasaidia sana kujenga ujasiri, zinasaidia sana kuleta umoja, zinasaidia sana kututafakarisha. Tumechelewa sana sisi Tanzania miongoni mwa nchi za ukanda wetu, ni kwa sababu kwanza hii taaluma hii au hii elimu ya uraia, elimu ya kujitambua haki zetu imechelewa sana kutolewa, pengine kutokana na ubovu wa mawasiliano. Njia za mawasiliano zilikuwa ngumu nyakati zilizopita, lakini kwa maendeleo haya ya sayansi na teknolojia ambayo yanatuletea majukwaa kama haya, tunakutana watu wa kada mbalimbali, tunaweza kubadilishana uzoefu mbalimbali. Inasaidia sasa kuanza kubadilisha fikra za watu na kuamini kwamba yale ambayo tulikuwa tukiambiwa zamani, sijui umoja, udugu, sijui Tanzania ni nchi ya amani, sijui utulivu, hayo ni mapropaganda ambayo walikuwa wanaaminishwa baba zetu na babu zetu kule nyuma ambao walikuwa hawana exposure kama tulionayo leo. Leo huwezi kwenda kuhubiri amani na utulivu Tanzania wakati kila siku kuna taarifa zinakuja, watu wanapotea, watu wanauliwa, watu wanabambikiziwa kesi. Na kuna practice inaanza sasa hivi kutaka kudhibiti mijadala kwenye mitandao eti kwa sababu ya wanaleta uchochezi, sijui wanazua taharuki. Nataka nikwambie Maria, nimefanya kesi juzi, nimeshinda kesi mahakama ya rufani, ilikuwa inahusiana na masuala hayo hayo, sijui kutumia mtandao vibaya, nilisema taarifa za uongo mtandaoni. Nataka niwatie moyo watumiaji wote wa mitandao, iwe ni Twitter, iwe ni sijui ni nini ile wanaita Clubhouse, Twitter Spaces, watumie mtandao kwa kadri wanavyoona inafaa kufikisha malengo walionayo bila kuwa na hofu. Sisi tupo ambao tuko, yani tunaijua sheria hii ya mitandao vizuri kuliko mtu mwingine yeyote. Yeyote atakayepata shida kwamba akatumia mtandao vibaya, yani anachotakiwa tu kujua ni kutafuta namna ya kutufikia sisi kwa haraka zaidi, tuweze kupata hiyo taarifa yake, na tutakuja kumnyofoa huko mahakamani mapema sana, kwa sababu sheria ya mitandao haikutungwa kuja kuwatisha watu wasitumie mitandao. Sheria ya mitandao imekuja kuwarahisishia watu matumizi ya teknolojia ili waweze kuhabarishana kwa urahisi zaidi kulinganisha na ilivyokuwa zamani kabla ya maendeleo haya ya sayansi na teknolojia. Lakini kinyume chake, kwa wale watu waoga watawala, wamekuwa wakijaribu kuwatishia watu na kuwapa kesi mahakamani, sio umetumia mtandao vibaya, kesi ambazo ni rahisi mno kushinda. Mimi ninayeongea hapa nimeshawanyoosha kule. Mimi siku hizi huwa najipigia tu, sijui kama Maria unajua. Yaani hawa kina DPP mimi nikutana nao kule mahakamani najigeuzia tu kama chapati. Kwa hiyo sio kamtishia mtu hapa kwamba eti sijui huo mtandao. Tutumie mitandao hii vizuri kuleta mabadiliko, na hasa mabadiliko ambayo yanagusa haki za watu. Na kwa kufanya hivyo tutakuwa ni mwiba kwa CCM, lakini tutakuwa ni asali kwa wananchi. Wananchi watatuona sisi ni asali, watatamani kutulamba kwa sababu tutakuwa tunapigana katika kuwaletea haki ambazo wanazihitaji. Maria, nisiongee sana bwana. Hii mijadala hapa huwa inatakiwa kuwa interactive, watu washiriki, waulize maswali, wapate ufafanuzi, lakini pia waweze kutoa uzoefu wao kwa kadri ambavyo wanaona inafaa kwenye kujadili mada husika. Kwa hivyo baada ya kusema hayo, naomba niruhusu kwa heshima niweke nukta, unless kama kutakuwa kuna chochote katika niliyoyaongea kinachohitaji ufafanuzi au maelezo ya ziada. Asante sana Maria, endelea kubarikiwa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.